Bwana Spika, Bwana Ruto jana alituambia kitu huwa tumejua. Kuna jamaa anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua achukii Ruto kwa sababu Ruto alimuimpeach. Rigathi Gachagua anachukia Ruto kwa sababu Ruto hakumpatia 10 billion. Hiyo ni kitu tulikuwa tumejua. Na sisi tulikuwa tumengoja Ruto ndiye aseme. Na sisi sasa tutoe evidence. Bwana Spika. Sasa hii story tunataka kuambia hapa, hiyo ndio story yenye iko. Kwa sababu jana Ruto aliwaambia na maybe wengine wasikii Kiswahili. Mi wacha nirudie. Bwana Spika, Rigathi Gachagua, unaona hao watu wa mlima? Nasikianga wengine wako hapa wananiangalia wanasemanga Ruto must go, Ruto must go. Shida yao Bwana Spika, wanataka the Western Region waachane na Ruto then waingie. Si unaona vile leo wamewelcome Ruto wakimbebeleza. Fitina ni kwamba wachane nao wenye wako kupigia kura. Hiyo ndio kitu wanaambia Ruto. Saa hii wamepanga laini kama mbuzi kutoka Githurai 45 mpaka Nyeri. Saa hii kwa barabara hao watu, na wanawaambia kwamba wataki Ruto 2027. Hao watu ndio wapigie Ruto, walinunuliwa mchele, ilikuwa mchele nani? Na si nyama. Githeri hiyo ndio walikuwa na waru. Ndio walikuwa wanakula wanaenda kupiga kura. Hao watu wako na akili ya kuomba 5,000. Wako na akili ya kuomba 5,000. Hao watu walikuwa wanakula mchele na beans, maragwe. Ilikuwa mchele maragwe, unapita unaenda kupiga kura, unapita. Hiyo ndio walinunua nao. Sasa hii Rigathi Gachagua Bwana Spika anatuambia kwamba ati kupiga makofi ni 1,000. Na hao watu walipiga kura kwa sababu ya githeri. Hao watu hao. Sasa hii wamepanga laini kutoka hapa Githurai 45 mpaka Nyeri na Rumoru. Si kuna pahali inaitwa Narumoru. Wako hapo saa hii, laini imetoka hapa Githurai. Wanasema rais usiende Kisumu. Hiyo ndio meeting ilikuwa jana usiku Sagana Lodge. Hiyo ndio meeting ilikuwa Sagana Lodge kwamba Bwana Ruto asiwahi enda Nyanza, asiwahi enda Western kwa sababu hakupigia kura. Sisi tumekupenda rais, lakini wale unafanya nao kazi. Na saa hii wanatudanganya Ruto must go.
Sam toboa.
Na sisi tunawaambia Bwana Spika, sisi tushawaonea nyinyi. Ruto nataka wapatie tu hizo maragwe. Sisi Nyanza shida zetu wanga si chakula.
Sam. Ode ode Sam. Mmewaonea ama mmewaona?
Kiswahili yako. Jibu hiyo, jibu hiyo.
Okay. Bwana Spika, wewe ndio hujanisikia vizuri. Mimi nimesema tumewaona 18, wewe umesema onea.
Mmewaonea hivi.
Mimi nimesema ona, yeye
Ulisema mmeonea.
Sawa, endelea.
amesema onea. So wacha nimalize. Bwana Spika, on a serious note, the plain truth. The so-called tyranny of numbers, kora wacho kisungu. The so-called tyranny of numbers. We cannot be bullied by the so-called tyranny of numbers. These individuals are not many, enough even to vote for president. They have been challenging people's mind for far too long.